Tumpongeze Mama Samia.
Geregere, tumpongeze Mama Samia.
Anachapa kazi, tumpongeze Mama Samia.
Madaraka, hebu tuambie, tumeona namna ambavyo kwa sasa nchi yetu inaongozwa na rais mwanamama Samia Suluhu Hassan, na katika historia yetu ya nchi yetu ni mara ya kwanza taifa kuongozwa na rais mwanamke. Hebu turejee kwa upande wa Mwalimu, jitihada za Mwalimu kuwakomboa wanawake na kuwapa motisha, na wakati ule wa kupigania uhuru wanawake walipewa nafasi gani wakati wa Mwalimu?
Wanawake nafikiri tunafahamu kwamba kuna wanawake walikuwa na nafasi muhimu sana ya kuchangia harakati za kuleta uhuru kama Bibi Titi na kina mama wengine. Na pia ukisoma Azimio la Arusha linaelezea kwamba ile nia au umuhimu, kutambua umuhimu wa wanawake katika maendeleo lilikuwa ni jambo ambalo limo ndani ya Azimio la Arusha. Ndio.
Pengine vipi katika kipindi cha miezi 6 ambayo ameingia madarakani na tunaendelea kwa sasa, utendaji kazi wa Mheshimiwa Rais unauonaje?
Mimi nitazungumza kwa ujumla. Mimi nafikiri utendaji kazi wake kwa kweli ni mzuri na wa mfano, na naamini kwamba katika hii miaka inayokuja tunaweza tukashuhudia sio mwendelezo tu wa yale ambayo yameshafanyika kutoka nyuma, lakini mengine mapya ambayo labda sasa hivi, kwa sababu rais hawezi kuzungumzia mipango yake yote, naamini tutaona maendeleo.
Pamoja kulia na kushoto, kwa njonjo tunaimba Tanzania, wakubwa kwa watoto wote tunakupenda Mama Samia, mpaka tufikie ndoto. Mama tuko pamoja Tanzania, wakubwa kwa watoto.